Nataka kujua transfer ya Chama.
Nafika huko. Sawa bana. Chama, nataka nikuonyeshe Chama kwa nini aliopt kuja Yanga.
Okay.
The best team in every aspect. Unahitaji striker. Yaani yule Dube anaweza kufunga wakati wowote. Anytime. Movement zake ni za hatari. Brilliance. Alafu pia tunakuletea vijana. Clement Mzize anakusukuma kidogo, anakupa nyama afu anafunga. Unamkumbuka Jurgen Klinsmann? Huyu hawezi kumjua, tunazungumza mimi na wewe.
Da.
Anafunga kwa nguvu, anafunga kwa kichwa, anafunga kwa nini?
Mpaka Klinsmann.
Klinsmann kacheza mwaka huyo hajakuwepo wakati huo.
Ehe, endelea bwana.
Umeshanielewa bana? Kwa hivyo njoo kwenye level ya technical aspect. You have the best technical staff. Best in Africa. Mtu anatoka Argentina na opt kuja kufundisha Yanga. Quality ya juu. Ofa hapa zimekuja kuja hapa, nataka nikwambie mwisho wa msimu huu ulivyoisha. Gamondi ananiambia bana, tazama hiyo ofa inatoka sijui timu hii, tazama hiyo ofa inatoka timu hii. Mimi hawa wananipa pesa nyingi kuliko mnaonipa Young Africans, lakini kwa quality ya timu iliyokopa Young Africans hawa hawawezi kunipa quality ya hii timu. Mimi nitaonekana huko sina lolote, sina chochote. Siwezi kwenda hizi timu, nitabaki hapa. Hakuna team in Africa that can give you the best player kama Young Africans. Gamondi kaamua kubaki. Sio kwa sababu hela nyingi tunampa. Ni kwa sababu ni mwalimu anayejitambua na anajua kabisa mimi heshima yangu itajengwa na squad. Nikamwambia sasa kuna Chama pale anakuja, akasema alhamdulillah. Leta Chama. Sasa nikamwambia Chama, sikiliza unasemaje? Akasema bana, mimi nataka kuja Yanga kweli, nimalizie career yangu kwenye top performance. Nikamwambia yes, njoo hapa. Usije kwenye timu ambayo ina demand matokeo, usipocheza vibaya wewe timu haipate matokeo. Hii Yanga usipocheza vibaya tunakwambia njoo pumzika hapa, afu anaingizwa mtu. Juzi kafunga Chama pale ndo katolewa. Sasa hiyo alivyofunga tu. Yaani manake sisi wakati wote tunaweza kufunga na mtu yote anaweza kufunga. Hiyo ndo timu iliyojengwa. So Chama ilikuwa rahisi kwake kufanya maamuzi.